ESMA PLATNUMZ anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hongera kwake kwa kuongeza mwaka. Sasa Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha tatu za Esma na kumtakia heri ya kuzaliwa kwake. Baada ya kuposti picha hizo, kwenye caption Mama Dangote ameandika, alhamdulillah, sijutii kukuzaa. Mwenyezi Mungu azidi kukuongezea umri na kupenda kifungua tumbo wangu ESMA PLATNUMZ. Hiki ndicho ambacho Mama Dangote amekiandika kwenda kwa Esma. Ni caption nzuri kabisa kwenda kwa mtoto wake. Lakini caption hii imeleta maswali mengi sana kwa mashabiki wakiuliza, imekuwaje tena? Mbona kauli za Mama Dangote hazifanani? Kwa sababu ukisoma caption anasema sijutii kukuzaa na kupenda kifungua tumbo wangu, kwamba hajutii kumzaa Esma, lakini pia anampenda kifungua tumbo wake, akimaanisha mtoto wake wa kwanza, uzao wake wa kwanza ni ESMA PLATNUMZ. Lakini Mama Dangote mwaka 2021 alifanya mahojiano kupitia kipindi cha Wasafi FM The Switch, ilikuwa ni Januari 15, akazungumza kwamba ESMA PLATNUMZ ni mtoto wa dada yake. Na haya yalikuja kipindi kile cha masuala ya Mzee Nyange na Mzee Abduli na vitu kama hivyo. Bila shaka unakumbuka ile story ya kipindi kile. Sasa watu wanakumbushia kwamba Mama Dangote aliwahi kusema ESMA PLATNUMZ ni mtoto wa dada yake. So imekuwaje leo anasema ni kifungua mimba wake, hajutii kumzaa? Lakini pia ukipitia maoni ya watu wanasema hivyo hivyo. Kwa mfano, kuna huyu shabiki mmoja ameandika na kusema, alafu mimi nilijuaga, nilisikia ni mtoto wa dada yake, alimuacha akiwa mdogo sana, kakulia kwa Bi Sandra, kumbe ulongo. Lakini pia mwingine ameandika, jamani, kwani wewe si ulisema huyo ni mtoto wa dada yako? Wanakumbushia kile ambacho Mama Dangote alikizungumza mwenyewe kwa mdomo wake. Sasa nakuwekea hii sauti tukumbushie kile ambacho Mama Dangote alikizungumza na kusema kwamba Esma ni mtoto wa dada yake, lakini leo amesema sijutii kukuzaa na kupenda kifungua tumbo wangu. Alafu utaniambia tu mtazamo wako ni upi. Kubwa kabisa ni kumtakia heri ya kuzaliwa ESMA PLATNUMZ.
Jina la Abdu nilimpa Nasibu Abdu kwa sababu yeye ndo alipeleka hospitali. Alisema nitalea mtoto na mtoto hajamlea. Hizo picha zote tunazopiga za ukubwani tukenda tunakuwa tumetoka zetu mtaa Somali kwa dadangu Mama Esma, dadangu mimi. Tunaenda pale ndo tunapitia kwao mtaa Pemba, tunapiga story pale, tunapiga picha, tunakuwa tumetoka zetu mtaa Somali kwa dadangu Mama Esma, dadangu mimi. Tunaenda pale ndo tunapitia kwao mtaa Pemba, tunapiga story pale, tunapiga picha, tunakuwa tumetoka zetu mtaa Somali kwa dadangu Mama Esma, dadangu mimi. Tunaenda pale ndo tunapitia kwao mtaa Pemba, tunapiga story pale, tunapiga picha, tunakuwa tumetoka zetu mtaa Somali kwa dadangu Mama Esma, dadangu mimi. Tunaenda pale ndo tunapitia kwao mtaa Pemba, tunapiga story pale, tunapiga picha,
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.